Aende asiende? Mlituma Gichimu anifukuze kwa ofisi? Ni nyinyi mlimtuma? Kasongo aliona wivu ya kwamba Riggy G ametengeneza kahawa, watu yake wa nyumbani watajirike, akanitoa kwa ofisi, ndiyo mkuu ya maskini. Mimi nikiwa ofisi nilisukuma Kasongo, akaenda akalipa madeni ya wakulima ya miwa bilioni 118. Nikamwambia Kasongo, vile umelipia wakulima ya miwa deni na ni sawa, kwa sababu ni Wakenya, ni wakulima. Nataka pia tutafute pesa tulipie wakulima wa kahawa madeni yao, si ndio? Mimi nikasukuma Kasongo, nikaweka kwa budget shilingi bilioni 7 ya kulipia nyinyi yote madeni yenu. Kasongo akaona kwa sababu hataki wakulima wa kahawa wasaidike, akatumia Gichimu akanifukuza kwa ofisi. Hiyo pesa akatoa akapeleka kwao. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wewe Kasongo, nimekusikia juzi ukienda kwa Wajaluo kuongea mambo ya kahawa, kudanganya Wajaluo ati mimi ndio niliharibu kahawa.
Wajaluo ati mimi ndio niliharibu kahawa.
Kasongo, wewe ndio uliharibu kahawa, ukashikana na macartel, ukasambaratisha mabadiliko kwa sekta ya kahawa, ukashikana na macartel, ukaharibu kahawa yetu.
Ukashikana na makatela ukasababisha kahawa, shikana na kahawa yetu.
Ile shilingi bilioni 7 niliweka kusaidia wakulima ya kahawa, ukachukua ukaiba hizo pesa.
Ile bilioni 7
Mimi nataka nikuambie Kasongo, mambo ya kahawa hapana ongea kwa Wajaluo. Kama wewe ni mwanaume kamili, kuja Karumande hapa uongee mambo ya kahawa, ndio tuonane na wewe. Harambee! Harambee! Si akuja hapa. Wewe Kasongo unaenda kuambia Wajaluo mambo ya kahawa. Kwa Wajaluo ukienda, mwambie hao mambo ya samaki na mambo ya pamba na yale kilimo Wajaluo wanafanya. Ukitaka kuongea mambo ya kahawa, wewe Kasongo, kuja hapa Kirinyaga, hapa Karumande, uongee na hawa Wakikuyu mambo ya kahawa na uambie hiyo uongo yako. Kasongo ni muongo, si muongo? Kasongo ni muongo, si muongo? Wewe Kasongo, nimeona umeenda kwa Waluhya, unaenda kwa Wajaluo kutukana Riggy G. Jana ulikuwa Thika, ulikuwa Juja. Kama wewe ni mwanaume, kwa nini hukuongea mambo ya Riggy G ukiwa hapa mlimani? Harambee! Harambee! Mimi Kasongo nakwambia wewe Kasongo, kama wewe ni mwanaume kamili, kuja hapa Kirinyaga, hapa mlimani, utusi Rigathi Gachagua, kiongozi wa Mlima Kenya, utajua hujui. Harambee! Harambee! Wewe Kasongo ni muoga. Ukitaka kutusi Riggy G unaenda kwa Wajaluo. Ukitaka kutusi Riggy G unaenda kwa Waluhya. Kama wewe umejipima, umefikisha kilo ya mwanaume kamili, kuja hapa mlimani, hapa Kirinyaga, umutusi Riggy G hapa nyumbani kwao. Harambee! Harambee! Arathiĩ kũnumĩra kwa Jaluo, agathiĩ kũnuma kwa Baruhia, okorwo nĩ mũndũrũme mũruu, oke anumĩra gũkũ Karumande, gũkũ Kirinyaga, nĩgetha onane na andũ aitũ. Harambee! Mimi niulize, huyu Kasongo anaenda kunitukana kwa Wajaluo ati kusema mimi ni mkabila na watu ya Mlima Kenya ni wakabila. Wewe Ruto, tukikuchagua, kwani jina yako ilikuwa Kamau? Ilikuwa Njoroge? Ilikuwa Duati? Si wewe ulikuwa Samuel Kipchirchir Arap Ruto? Tukikuchagua tulijua wewe ni Mkalenjin na tukakupatia kura zetu na tulijua wewe hapana Mkikuyu. Saa hii unatukana Wakikuyu, unaita wakabila. Nataka nikuambie William Kipchirchir Arap Ruto, mimi Riggy G nikiwa nyumbani hapa Kirinyaga, nikiwa mtoto ya Mau Mau, nakuambia leo mchana, ukipata 5% ya kura hapa mlimani, Riggy G hapana mwanaume. Harambee! Harambee! Huyu Kasongo nimefinya yeye, analia kama panya imeshikwa na mtego. Amechanganyikiwa, amesahau mambo ya Kenya, anaongea mambo ya familia, anaingilia familia ya Gachagua. Alijaribu kugawanya mlima, nikamkataza. Sasa ameshindwa kugawanya mlima, anafikiria atagawanya familia ya Gachagua. Wewe William Ruto, wewe hapana chief, hapana mzee ya mtaa, hapana wa familia ya Gachagua. Wewe uko na familia yenu ya Kalenjin, kwenda ongea mambo ya familia yenu, hapana ingilia familia ya watu hapa mlimani. Harambee! Harambee! Umeona rais amechanganyikiwa, amesahau mambo ya masomo, amesahau mambo ya matibabu, amesahau mambo ya deni, anaanza kuingilia maneno ya family. Ati anasema ati kuna kiongozi ati ng'ombe yake iliuawa na kupe. Hiyo ni ujinga, ni utoto kwa rais wa Jamhuri ya Kenya kuongea maneno ambayo haina haja. Harambee! Huyu Ruto ameshindwa na kazi kama rais ya Jamhuri ya Kenya. Sasa anatafuta kazi ya mzee wa mitaa ya kutatua shida kwa mafamilia. Wewe Kasongo, tunakwambia next year tarehe 10 mwezi wa 8 tutaamuka mapema tukupeleke nyumbani. Harambee! Aende asiende? Aende asiende? Huyu Ruto jana anauliza huko Thika ati katikati yake na upinzani ni nani mwizi? Kati ya Ruto na upinzani mwizi ni nani? Kati ya upinzani na William Ruto nani mwizi? Wewe Ruto umeiba mali yote ya Kenya, umeiba Fuliza, umeiba eCitizen, umeiba Kenya Safaricom, umeiba Pipeline, umeiba mali yote ya Kenya. Hatujaona mwizi wa kiango yako tangu hii dunia iumbwe. Ni mwizi si mwizi? William Ruto ni mwizi si mwizi? Wangapi wanasema Ruto ni mwizi kabisa? Harambee! Ndĩroria atĩrĩ andũ aitũ, tũkĩingata Ruto tũrenda kũraga nyoka na matumbĩ nĩguo akunyanĩria rũrĩrĩ arĩa matwendetie kwĩ Ruto. Andũ aitũ twamathurire makĩgũrwo nĩ Ruto makĩendia nyũmba yao. Arĩa marathiĩ kwĩra Ruto atĩ SHA nĩ ĩraruta wĩra, SHA nĩ ĩraruta wĩra gũkũ, nĩ ĩraruta wĩra, ciana nĩ irathoma, maũndũ mothe nĩ mathũkĩte. Rĩu andũ arĩa twathurire magĩtwendia kwa Ruto nda ciao. Mũjumbe wanyu ũgwĩtwo Gĩchimũ nĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ, nĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ. Harambee! Gĩchimũ aende asiende? Gĩchimũ aende asiende? Nĩaigana marauga Gĩchimũ ainũke, Gĩchimũ ainũke. Harambee! Nimeona huyu, ngoja vuvuzela, nimeona huyu Waiguru akilia, hata nikisema yeye ni msaliti, hata naingilia wamama. Mambo ya usaliti haina mama ama mzee. Msaliti ni msaliti, na dawa ya msaliti ni kuhangaishwa na kufukuzwa katika uongozi, si ndio? Waiguru ni msaliti, si msaliti? Ni msaliti, si msaliti? Hata hapa jirani kuna msaliti anaitwa Gachoki Gitari. Nĩkuo ndorete ngũthiĩ ngĩmarutaga marima, ngũmaruta marima andũ arĩa mendetie nyũmba itũ, arĩa makunyanĩire Mũgĩkũyũ kwa Ruto agatwagĩra gĩtĩo. Mũndũ ũcio abutĩte andũ aitũ gwa KRA, akabuta maũcia cia Gĩkũyũ, akabuta maũCPD, akauga Mũgĩkũyũ athĩnio ndakarĩhwo mathirĩ make, akauga nĩakũnina nyũmba itũ, ũrĩa oragire ciana citũ Kĩambaa, akĩũraga atimia na ciana akĩmacina, arenda kũnina nyũmba ĩno itũ ya Mũgĩkũyũ. Ndĩrenda gũkwĩra Ruto, Na Mũgĩkũyũ Rigathi wa Gachagua arĩ muoyo, ndigũgwĩtĩkĩria no kũnina Mũgĩkũyũ. Harambee! Harambee! Ndĩrenda tũgayane wĩra, ndĩrenda tũgayane wĩra. Mwana ũmwe tindĩrĩ, niĩ ndĩrenda mũndigĩre wĩra wa Ruto, na inyuĩ ũrĩa ndamũhe akunyanĩria rũrĩrĩ nĩ inyuĩ ndatigĩra. Akunyanĩria rũrĩrĩ mũmainũkie othe, nĩ mũkũmainũkia, nĩ mũkũmainũkia. Nĩaigana marauga akunyanĩria rũrĩrĩ mainũke, mainũke, mainũke. Harambee! Harambee! Wewe Ruto, ulituambia mwaka jana ya kwamba Kenya Airways ati imetengeneza faida ya 5.4 billion. Ripoti imetoka, Kenya Airways imepoteza 17 billion, na sababu yake wewe umenunua mandege zako, umelazimisha Kenya Airways kukodisha ndege zako with an exaggerated price, na wewe ndio umeangusha Kenya Airways. Ni mwizi si mwizi? Ni mwizi si mwizi? Aende asiende? Aende asiende? Harambee! Atĩrĩrĩ andũ aitũ, cira nĩ mwega, twĩna karĩko. Kĩama nĩ kĩrĩkũ? Kĩama nĩ kĩrĩkũ? Gavana wa kĩama kĩrĩkũ? Seneta kĩama kĩrĩkũ? Women rep kĩama kĩrĩkũ? Mũmbunge wa gĩcigo kĩama kĩrĩkũ? MCA wa Karumanda kĩama kĩrĩkũ? Wale wako na kofia mnionyeshe na wale wengine DCP, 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 DCP. Harambee! Harambee! Ndĩrenda kwĩra Ruto, we ũrathaka na Mũgĩkũyũ, watuonere tũkũe, watuonere tũkũe Ruto, tũtũĩ we na we, ithuĩ nĩ ithuĩ twagwakire, nĩ ithuĩ tũgũkũmomora, nĩ ithuĩ twakire, nĩ tũĩ gwaka na nĩ tũĩ gwĩka atĩa? Tũmomore kana tũtikamomore? Tubomoe tusibomoe? Mimi nilikwambia William Ruto, wewe ulikuja hapa mlimani nikakushika kama ndugu yangu, nikaongea na hiyo Kikuyu, nikakwambia wewe ni mtu mzuri, ulikuja na Biblia ukasema Mwathani agocwo, ukatudanganya, kumbe ulikuwa fisi amevaa ngozi ya kondoo. Mimi nikakusaidia ukapata kura hapa milioni 4 ya Mlima Kenya. Kufika pale ukanigeuka, ukageuka watu ya Mlima Kenya, ukatusaliti, ukatudanganya, ukatuhangaisha, ukaanza kumaliza jamii ya Mlima Kenya. Mimi nikwambia William Ruto, huyu Rigathi Gachagua alikusaidia akiwa na watu ya mlima. Rigathi Gachagua na hii watu ya mlima ndio watapeleka wewe nyumbani ukuwe one, ukuwe one. Wangapi wanasema akuwe one time, one time?
Niĩ ndĩrenda gũcokia ngatho. Tukusanya ngoja kidogo. Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, ndĩrenda gũcokia ngatho nĩ mahoya manyu na ũrĩa mũnyitĩrĩire na ũrĩa mũnyendete. Niĩ ndĩrenda kũmwĩra nĩndamũikirie irima itakũmenya, na mũndũ ũcio agĩtũhenia, akĩhenia mabishobu, akĩhenia mareverendi, agĩtũhenia ithuothe, agĩtũikia irima. Ndĩrenda kũbanga ũrĩa tũkuma irima, na twaima irima rĩrĩ hakikisha tũtigacoka. Twathiĩ twĩiki na ngari ene, twakinya rũĩ tũkĩrwo tume, tũrathondekire ngari itũ ya rũrĩrĩ, nyũmba itũ, mwĩhoko witũ, ngo itũ, mwĩgito witũ, kĩama gitũ kĩa DCP gĩa gũcaria thirikari na kũgitĩra maũndũ maitũ. Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Reke njokie ngatho nĩ kura igĩrĩ ithatũ mwaikirie gũkũ, kura mwaikirie ya bata na ya goro, mũgĩthura gĩtungati, mũndũ ũtangĩendia rũrĩrĩ, mũndũ waheirwo milioni 30 nĩ Kasongo, endia rũrĩrĩ akĩmwĩra atwarĩre nyina. Na niĩ atongoria ta acio nĩo ndĩrenda, na nĩngwenda atongoria acio manyitĩrĩrwo. Gĩtungati gitũ gĩa Kĩrĩnyaga 001.